Yes, it's full time, it's full time, it's full time. Man Utd 7, Barnsley 0. I repeat, 7-0, 7-0. Ilifika wakati nikaacha kuposti matokeo kwa sababu nilianza kuona sasa goli zinakuwa nyingi, alafu muda ule na posti nikigeuka goli lingine limefungwa. Kwa hiyo nikaona sasa ishakuwa kazi. Nikasema mtanisamee, nitaposti baada ya mpira kuisha. Anyway, tumeshinda goli 7 na kabla ya kuendelea kidogo nakukumbusha kwamba karibu kwenye channel yetu, unaweza kusubscribe hapo chini ili usiwe unakosa habari nzuri na habari njema zinazohusu klabu yetu kama za leo. Yaani leo kwa ufupi tumefanya kila kitu tunachojua kwenye soka kwa usahihi. Kwanza tumefanya rotation nzuri kabisa, ameanzia wachezaji ambao wanaanzia benchi siku nyingine kwa rotation ya kutosha. Jambo la pili, kila mtu kapata nafasi ya kucheza, maana wale ambao walianzia bench walipata minutes za kutosha kwa ajili ya keep their fitness. Rotation imekuwa safi, tumepata ushindi, clean sheet. Jambo lingine ambalo nimeona leo la pekee ambalo sio kawaida yetu ni ile njaa ya kuendelea kutafuta magoli. Ni lini unakumbuka tumeshinda goli 3, 4, alafu watu wanaendelea kutafuta magoli mengine kwa nguvu nyingi sana? Leo ilionyesha kwamba tulikuwa na njaa hiyo. Yaani watu wameshinda lakini bado wanaendelea kutafuta magoli, wanashambulia, wana press, wana press, wana press. Na ndio maana tukapata hayo magoli yote hayo. Kwa kweli imekuwa ni siku njema sana, imekuwa ni siku nzuri sana. Garnacho Starboy, Starboy kabisa, Starboy kabisa. Nimeandika hadi kwenye page yetu kule Instagram. Garnacho anafanya kila kitu kabisa kwa usahihi. Antony kafunga leo goli lake la penalty. It's fine, kacheza vizuri, siwezi kusema sana kumhusu, lakini tuona ambacho alifanya. Kuna watu watasema leo tumecheza na Barnsley bwana, kwa hiyo ni kawaida kuwafunga 7. Nikuulize, ni mara ngapi tumecheza na timu kama hivi zimetufunga? Kwa kweli sisi siku hizi hatutabiriki, haijalishi ni nani tunacheza naye. Kwa hiyo nachokushauri ni kwamba chukua ushindi wa leo, furahia while it lasts, kwa sababu kuna mechi nyingine kama hizi ambazo watu tunafungwa. Kwa hiyo I will take this as a win. Na napaswa kushangilia huo ushindi wa goli 7 kwa sababu si kawaida vitu hivi kutokea, na itakuwa ni muhimu kwetu kwa ajili ya kupata confidence, na wale ambao wamefunga pia itaonyesha kwamba sasa wameweza kupata confidence ya kuweza kufunga katika mechi nyingine. Kwa hiyo kwao ni kitu kizuri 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 sana. Sikumbuki, sina rekodi, lakini mara ya mwisho kufunga goli 10 ndani ya mechi 2 sikumbuki lini, lakini we did it. Leo tumefunga goli 7, last mechi tumefunga goli 3, manake nimefunga mechi katika mechi 2 tumefunga goli 10. Kwa hiyo hii mentality ya leo ikiendelea hivi, I think we're gonna do better. Kwa ufupi ni hayo kwa sasa, tushangilie ushindi wetu, na nafikiri kwangu man of the match nitampa Erik ten Hag kwa sababu kila kitu kafanya kwa usahihi. Kaanza kikosi kizuri, karotate vizuri na kampa kila mtu nafasi na kila kitu kimeenda kama kilivyokuwa na tumepata matokeo mazuri. Tunaenda round nyingine, bado tunajipanga kwa mechi inayofuata kwenye ligi dhidi ya Crystal Palace. Basi tutakutana hapa wakati mwingine. Karibu sana na usisahau kusubscribe hapo chini na kutuwekea maoni yako. Karibu sana wakati mwingine.